Kwa nini Mungu anataka tumshukuru? Kwa nini Mungu anataka tukae kwenye malango kwa njia ya shukrani? Namba moja, kukaa kwenye malango kwa njia ya shukrani kunaondoa na kufunga mlango wa uchungu na malalamiko. Usipojua kukaa kwenye malango ya moyo wako kwa shukrani, unafungulia malango ya malalamiko na uchungu ndani ya moyo. Na unapofungulia mlango wa uchungu na malalamiko ndani ya moyo, unamtoa Mungu kwenye nafasi, anakaa shetani. Kwa anaye control mlango wa moyo wako ni shetani. Hautazuia hasira, hautazuia kuchukia watu, hautazuia kulalamika. Hata kama ni kitu ambacho hutakiwi kulalamika, utajikuta tu unalalamika. Kwa sababu gani? Aliyekaa kwenye mlango wako wa moyo wako ni nani? Lakini unapokaa kwenye mlango wa moyo wako kwa kushukuru, unafanya Mungu aachilie nguvu itakayokusaidia kutembea kwenye hilo jambo mpaka unamaliza bila kukosana na Mungu. Lakini sio tu bila kukosana na Mungu, lakini uweze kulimaliza kwa wepesi. Ukisoma Ayubu sura ya kwanza mstari wa 22 anasema, lakini katika mambo yote Ayubu hakumtenda Mungu kwa upumbavu, wala hakumkufuru Mungu. Kwa nini hakumkufuru Mungu? Alikaa kwenye lango kwa shukrani. Lengo la shetani ni kwamba jambo lolote linapokuja ambalo linakuumiza, umkufuru Mungu ili utengane na Mungu. Lakini ukijua kukaa kwenye malango kwa shukrani, kwa ajili ya chochote unachokisikia, kwa ajili ya chochote unachokiona kinachokuumiza, unachokifanya ni nini? Unafunga mlango, lakini unampa Mungu nafasi ya kukupa nguvu na kukupa maarifa ya kupita kwenye huo mlango ili ufike pale ambapo Mungu anataka ufike. Kitu hicho hicho kilitokea kwa Daudi. Daudi alivyofunga na kuomba zile siku 51, alikuwa anaomba Mungu amuondolee msiba wa yule mtoto asife. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajua mtoto hana makosa, lakini Mungu hakumjibu. Ambavyo hakumjibu, akaenda mbele za Mungu kushukuru na kumwambia Mungu asante na kuendelea kumwamini Mungu. Mungu akampa kitu cha kufanya ili kilichotokea kwa huyu mtoto kisitokee tena. Zaburi ya 51. Ukienda kusoma Zaburi ya 51 na ukifuatilia historia ambavyo ameandika, inaonyesha hii ni zaburi ambayo ni maombi ambayo Daudi aliyaomba baada ya Mungu kuwa ameachilia ile hukumu ya yeye kuzaa na yule mke wa Uria, lakini pia kumuua Uria. Alivyomshukuru Mungu kwa sababu ya lile jambo, Mungu akamwonyesha sababu ya hilo jambo kutokea ni nini, na akampa afanye nini ili aweze kuondokana na hilo jambo. Zaburi ya 51 mstari wa 3, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Daudi alijua ule ni mlango, na alivyokaa kwenye ule mlango kwa kushukuru, Mungu akamwonyesha sababu kwa nini yeye alifika hatua akazaa na mke wa mtu. Mungu alimwonyesha kwamba hili jambo limetokea sio kwa sababu yako, kwa sababu wewe ulitungwa mimba katika hali hiyo hiyo. Kwa sababu hiyo hiyo dhambi bado iko malangoni inakutafuta, na kwa sababu hiyo hili jambo limetokea. Kwa sababu hiyo huyu mtoto hawezi kuishi, huyu mtoto inabidi afe ili tufunge huo mlango. Mungu alimuonyesha sababu ni nini na akampa nini cha kufanya, ndo maana akaenda kuomba hiyo zaburi. Ukiomba hiyo ni maombi ya toba. Kati ya vitu ambavyo vinaondoa maovu malangoni ni toba. Kwa nini Mungu alimfunulia hayo maarifa? Kwa nini Mungu alimpa huo ufahamu? Kwa sababu alijua namna ya kusimama kwenye malango, na alisimama malangoni kwa shukrani. Kwa sababu alisimama kwenye malango kwa shukrani, akafungua mlango wa Mungu kupitisha maarifa, ili kila ambacho shetani alikuwa anataka kipite kisipite. Lakini sisi tukipata changamoto tunasimama na manunguniko mlangoni. Kinachotokea, maarifa yanafungwa, ufahamu unafungwa, macho yanafungwa, hatuoni mbele. Tunachokiona ni manunguniko na tunaendelea kuimarisha makufuli tu mlangoni. Kwa hiyo kusimama kwenye malango kwa shukrani kunafungulia akili yako na ufahamu wako kujua sababu ya wewe kutokujibiwa. Kwa nini hujajibiwa? Kwa nini hujajibiwa kwa wakati?
Ni nini ambacho kinakuzuia? Tumesoma habari ya Danieli. Hivi unafikiri Danieli angeomba siku 14 akasema mpaka sasa hivi Mungu hajasema chochote akaacha? Ile kwamba aliendelea kuomba siku zote 21 na bado akawa na tumaini, akuruhusu maumivu kuingia kwenye moyo. Alikuwa anamwambia Mungu, pamoja na kwamba hujanijibu, lakini ninakushukuru, bado umenipa uwezo wa kukaa ndani yako na kukaa na kuendelea kuomba, na mimi nitaendelea kukuamini, na mimi nitaendelea kukuamini, sitaacha kuomba. Hizo ni shukrani kwenye malango. Ndio maana moyo wake haukuinama, ndio maana moyo wake haukuchoka. Lakini sisi tukisema okay, tunaanza maombi ya mfungo siku 21. Ukiomba tu wiki mbili, wiki moja imeisha, hujasikia Mungu anasema chochote, unaanza kufa moyo, unaanza kulalamika, unaacha kuomba. Kwa sababu gani? Umelufungua mlango wa shetani kukaa kwenye huo mlango. Kilichomfanya Danieli ajibiwe ni kwa sababu hakuruhusu mlango uchukuliwe, hakuruhusu mlango utekwe. Lakini unapoenda mbele za Mungu ukakaa kwenye mlango wa moyo wako kwa shukrani, unaruhusu mapenzi ya Mungu yafanyike na ya kwako yasifanyike. Tumemwona Daudi, mapenzi yake ilikuwa ni yule mtoto aishi. Tulimuona Ibrahim, mapenzi yake ilikuwa ni agano la Mungu likae kwa Ishmaeli. Lakini Mungu alikuwa anajua nini mapenzi yake. Mungu alikuwa anajua kutoka kwa Daudi anamhitaji Suleimani. Alikuwa anajua kutoka kwa Ibrahim anamhitaji Isaka. Ile kukaa kwenye malango kwa kushukuru kulifanya mapenzi yao wao yafe, yakose nguvu, yashindwe kusimama, na mapenzi ya Mungu yasimame na kutimia kwenye maisha yao. Ukiweza kukaa kwenye malango na kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako, itafanya hiyo kiu ya kuwafata watu ili waweze kukusaidia kwenye maisha, ya kuangalia watu ili waweze kukusaidia kwenye maisha, itakufa ndani yako. Na utaruhusu moyo wako kuwa wazi, Mungu kupitisha mapenzi yake. Kwa hiyo sehemu ambayo unatakiwa kupita atakupitisha na hautaumia. Ndio maana neno la Mungu linasema ujapopita kwenye moto hutateketea, ujapopita kwenye maji mengi hutagharikishwa. Yeye atakuruhusu upite kwa sababu ni mapenzi yake upite, na kwa sababu ni mapenzi yake upite hautagharikishwa. Lakini usipokuwa na shukrani kwenye malango, utakuwa kila siku unakataa kupita kwenye moto, kila siku unakataa kupita kwenye maji. Wakati huo unajikuta unajichelewesha safari yako, unajichelewesha safari yako. Fikiria, Daudi angekaa aganganie kwamba mimi nilimwomba Mungu mtoto asife, mtoto amekufa, akakaa akakaa, analalamika, ananungunika, angempata Sulemani saa ngapi? Ukikaa kwenye malango kwa kushukuru, unafungua macho yako yamuone Mungu na sio shetani katika hilo lililotokea. Ukimshukuru Mungu hapo kwenye malango, unafanya macho yako yawe wazi, umuone Mungu badala ya shetani juu ya hayo yanayotokea, juu ya hapo unapokwama, juu ya hapo unapochelewa. Fikiria, natumia mfano huo wa Daudi. Asingekaa kwa shukrani mbele za Mungu, angejua kutubia saa ngapi ile dhambi ambayo Mungu imekaa kwake kwa sababu ya mamake na babake. Ayubu angekuwa hajafungua moyo wake na kumpa Mungu nafasi na kumwambia Mungu, wewe ndo utachukua utukufu kwenye hili lango. Wewe ndo ulinipa na wewe ndo umechukua, mimi nitakushukuru wewe. Angeiona saa ngapi ile mioyo ya rafiki zake? Angejua saa ngapi ana marafiki wabaya kama wale? Angejua saa ngapi ana marafiki wanaoongea na kumuona kwamba pamoja na wanakanai siku zote hawamwamini kama wale. Angejua saa ngapi kwamba ana mke ambaye hawezi kutimiza naye kusudi la Mungu. Fikiria, angeanza kulalamika. Akasema, kweli Mungu, mimi nimekaa na wewe siku zote, mimi nimekutumikia siku zote, nimekupa sadaka siku zote, leo hii unanifanya mimi nakuwa na vipele mpaka najikuna kwa jiwe. Lakini hakufanya hilo jambo, hakumtenda Mungu kwa upumbavu, kwa sababu alijua hapa ni langoni, kuna kitu kinatafutwa. Nani anapokea utukufu kwenye malango? Inategemea ni nani unampa nafasi. Unampaje Mungu nafasi kwenye malango ya moyo wako? Kwa njia ya kushukuru. Unapomshukuru Mungu, unampa nafasi ya kukaa kwenye malango.
Unampa nafasi ya kukaa na kuchukua utawala kwenye hayo malango, lakini unamnyima nafasi shetani ya kukaa kwenye malango. Sikiliza nikwambie, ila anapokuambia umshukuru haimaanishi haujaumia, haimaanishi haujachoka, haimaanishi huhitaji msaada. Unahitaji msaada, umechoka, umefika mwisho. Ayubu aliumia, aliumia, aliumia sana, lakini hakukubali kufungua huo mlango kwa shetani. Haikuwa rahisi kuona Daudi anamwona mtoto anakufa kwa sababu ya makosa aliyofanya yeye. Lakini kwa nini alikubali kumshukuru Mungu? Na ijulikane kwamba Mungu ni Mungu. Na ijulikane kwamba yeye hufanya lolote limpendezalo. Wote ni mashahidi. Sio kwamba mtoto wa Daudi alikufa kwa sababu aliuliwa na shetani. Mungu mwenyewe alimwambia huyu mtoto atakufa. Shetani aliruhusiwa na Mungu kumpiga Ayubu. Kwa sababu gani? Bado yeye ni Mungu. Hata hivyo vinatokea kwenye maisha yetu, tunachelewa kujibiwa, tunapita pagumu, hatupati majibu kwa wepesi. Sio kwamba Mungu ajui, sio kwamba hajaruhusu. Mungu anakuwa ameruhusu. Lakini kwa nini ameruhusu? Hatuwezi kukaa tukamuuliza maswali kwamba kwa nini umeruhusu, kwa nini umefanya hiki. Bado yeye ni Mungu. Lazima tujue kwamba yeye ni Mungu na tusimame kwenye malango na kuwa na ufahamu ya kwamba yeye ni Mungu.